Heshima harambee! Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Mnaona huyu Man Riggy G? Mnajua leo ni birthday yake. Sasa nataka tumwambie cousin yetu Riggy G, happy happy. Hebu mikono wanasema happy birthday Riggy G. Leo twasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi shupavu, kiongozi wa DCP na ni kiongozi wa taifa hili. Amekuwa the second deputy president na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima. Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Mtatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo what up? Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hawa wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini?
Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu yoyote yale, lakini sisi hatuwezi kuzoea usaliti, hatuwezi kuzoea usaliti. Na kwa vile umesaliti jamii na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti wa Kenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, ate SHA itafanya kazi na ifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele. Tuko na mheshimiwa, ngoja kidogo. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi North, James Gakuya, makofi. Tuko na Senator Murang'a, Senator Joe Nyutu, makofi. Tuko mjumbe wa Mukurweini, John Kaguchia, makofi. Tuko mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wateto, Geoffrey Wandeto, makofi. Tuko na kutoka Embu Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, makofi. Tuko na Kanini Kega kutoka Iyara, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, makofi. Tuko na Onesmus Ngogoyo kutoka Kajiado, makofi. Tuko na Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, makofi. Mheshimiwa Mwago kutoka Starehe, makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni na Mheshimiwa Mbui kutoka Kathiani. Tumpatie Senator Wambua aseme jambo kwa niaba ya wajumbe kutoka Wiper. Senator Keo Wambua ako wapi? Ako wapi Senator? Haya, kabla hajakuja, amekuja? Haya, kwa niaba ya wale hapa nyumbani nipatie Senator John Methu.
Heshima oye! Heshima oye! Heshima harambee! Heshima harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Hapana, weka vuvuzela. Nataka nisikie sauti ya wananchi. Heshima harambee! Heshima, weka kidole moja juu. Heshima harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Heshima, mko tayari? Mko tayari? Mimi maswali yangu ni mbili. Hapa Heshima, chama yetu ni gani? Hata sijasikia sawa sawa. Hapa Heshima, chama yetu ni gani?
Chama yetu ni gani? Hapa heshima, kiongozi yetu ni nani? Mgani? Nionyesheni ni mgani? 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 Jana tukiwa town ya Nakuru tulikubaliana huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa naibu wa rais, alitusaidia sana akiwa naibu wa rais. Tukiwa Nakuru tukakubaliana. Sasa wachana na naibu rais, wachana na hiyo ni ndogo, wachana na hiyo ni ndogo. Wacha sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya upresident ya Kenya hii. Heshima, mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione watu wanakubaliana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka hapa Nakuru, na unajua Nakuru ikisema imesema, kutoka hapa Nakuru, enda sikizana na wenzako, enda ongea na Kalonzo Musyoka, enda ongea na Fred Matiang'i, enda zungumza na wote, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja, tusukume Kasongo nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana watu wa heshima, thank you very much.
Haya, tuko na Seneta Wambua, seneta wa Kitui, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper Patriotic Front.
Ai, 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 ai. Heshima eh! Heshima! Hii ni heshima kweli? Hawa ni watu wa Nakuru hawa. Jipigieni makofi kwanza watu wetu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu alafu tusonge na mbele. Jambo la kwanza, mimi nataka niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwashukuru pia kwa sababu naona nyinyi mko green sawa sawa. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Watu wa kusikiliza ground. Mnasikiliza ground. Nyinyi bado mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa mimi nimetoka mahali kunaitwa Kitui huko Kambani. Na Wakamba wamesema nikuje nisalimie ma cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Mumeona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi. Mumeona Riggy G na mumefurahi. Sasa mimi wana Riggy G, nikubalie niseme jambo la muhimu sana nikiwa hapa Nakuru. Kuna kitu moja sisi watu wa alternative government hatutaki. Sisi hatutaki confusion, hatutaki nini? Hatutaki nini? Hatutaki nini? Hii eneo tunajua sisi hapa ni ngome ya DCP. Sawa sawa. Hatutaki confusion hapa, sawa sawa. Kiongozi wenu ni nani? Ni Riggy G. Kiongozi ni Riggy G. Basi nataka tusikie watu wa Bahati wakisema watu wote ambao watachaguliwa hapa Bahati wakuwa wamevalia kofia ya green. Hapo ni sawa sawa? Hapo ni sawa sawa? Kama huvalii kofia ya green, tafadhali songa na ukae mbali na sisi. Sawa sawa? Nikirudi nyumbani nisalimie macousins.